Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 7 la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya watakatifu mashahidi wa Uganda, yaani Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 25 aya ya 13 hadi aya ya 21. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi aya ya 19. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi aya ya 19. Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam, Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka." Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu letu la leo, tunaalikwa kumpenda Yesu kwa moyo wetu wote. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo mimi na wewe tumetoka kusikia Yesu akimuuliza Petro juu ya upendo wake kwake. Hapa Yesu, mpenzi msikilizaji, anataka kujidhihirisha kwa Petro juu ya upendo wake. Anamuuliza, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Mpenzi msikilizaji, swali hili hili Yesu anatugeukia mimi na wewe na kutuuliza, je, tunampenda Yesu kuliko wengine? Mpenzi msikilizaji, Yesu anatuuliza leo mara tatu. Je, jibu letu sisi ni lipi? Petro baada ya kujibu anapewa jukumu la kulisha kondoo wake. Mimi na wewe baada ya kumjibu Yesu kama kwetu tunampenda, tumepewa jukumu la kuonyesha upendo huo kwa wahitaji, kuonyesha upendo kwa wagonjwa, Kuonyesha upendo kwa wafungwa, kuonyesha upendo kwa wasiojiweza, kuonyesha upendo kwa wale wote wanaokosa upendo katika jamii yetu. Basi leo mimi na wewe tujitathmini, tunampenda Yesu kweli au tunampenda kwa ulimi tu? Na kama tunampenda Yesu kwa kweli, katika kweli hiyo, kwa nini tunaendelea kuwa wadhambi? Kwa nini tunaendelea kuwa walevi, waongo, wafitinishi na watu wasiokuwa na upendo katika maisha yetu? Tumuombe Yesu mwenyewe atusaidie tuwe na moyo wa kumpenda yeye na tuwe na moyo wa kupenda watu wengine ili waweze kuonja upendo huo kupita kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.